Kwa majina naitwa Comrade Frank Wilfred Urio, ni mjumbe wa baraza na mjumbe wa kamati ya utekelezaji Umoja wa Vijana Singida Vijijini. Siku ya leo na furaha sana kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambayo safari ilianzishwa na waasisi wetu akiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vijana tunajivunia sana na tunaamini kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi basi kwetu sisi ni deni kubwa, hasa sisi vijana kuendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi. Na haya tumeyaona kwa siku ya leo ambayo yamefanywa na makamu mwenyekiti kwa kuanza kupanda miti katika sehemu mbalimbali, lakini pia kutembelea kituo cha watoto yatima na kutoa misaada mbalimbali. Hivyo tunakishukuru au tunamshukuru sana makamu mwenyekiti kwa zoezi hili, na ametupa hamasa hasa hasa sisi vijana tuweze kuendelea na kampeni ya kuendeleza mambo mema yale yaliyoanzishwa na viongozi wetu, hasa wakiongozwa na Rais Dr. Samia. Katika maadhimisho haya tunaendelea kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuona namna ambavyo vijana kupitia Chama cha Mapinduzi basi vijana wameweza kupata fursa mbalimbali za kiuongozi. Mfano mzuri tunaona karibia asilimia 40 ya viongozi walioteuliwa siku ya jana basi ni vijana. Lakini pia kupitia Chama cha Mapinduzi basi tunajivunia namna ambavyo elimu ya 4% inavyoendelea kutolewa na viongozi mbalimbali ili kuwashawishi na kuwaasa vijana kuweza kuunda vikundi na kuweza kukopa zile pesa 4% ambazo zinatolewa kila halmashauri kwa ajili ya vijana. Lakini bado vijana tunajivunia ajira mbalimbali ambazo zimeweza kutengenezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mfano mzuri ni katika sekta ya kilimo. Kuna programu ambayo imeanzishwa ambayo inawataka vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa taifa hili waweze kufanya maombi na kwenda Dodoma kwa ajili ya semina, na mara baada ya mafunzo hayo basi wataweza kupatiwa pesa za mikopo pamoja na maeneo makubwa kwa ajili ya kuendeleza kilimo biashara. Hakika kupitia Chama cha Mapinduzi basi tunajivunia kuzaliwa kwa chama hichi, na tunaendelea kuwapongeza viongozi wetu akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wote waandamizi kwa mambo mazuri wanayoyafanya kwa ajili ya vijana na wananchi wa taifa hili.